Endelea katika masuala ya elimu ni kwamba wadau katika sekta ya elimu wanatathmini changamoto zilizoko katika utekelezaji wa mtaala mpya, huku vyama vya walimu vikiteta kuhusu mafunzo kwa walimu na upungufu wa vitabu.
Waziri wa elimu mteule Profesa George Magoha anazuru halmashauri ya ustawishaji wa mtaala. Tunaungana naye Sam Gituku kwa mengi zaidi. Gituku, uwanjani wako.
Naam, asante sana Mashirima na Rashid Abdalla, tukiwa hapa katika eneo la taasisi ambayo inasimamia kuandaliwa kwa mitaala ya elimu, ni kwamba tayari Waziri Profesa George Magoha ambaye ni waziri wa sekta ya elimu tayari yuko hapa na ameweza kuungana naye akiwa ni waziri wa masuala ya usalama akiwa ni Dr. Fred Matiang'i, na vile vile waziri wa masuala ya mawasiliano akiwa ni Joe Mucheru ameweza kufika katika eneo hili, na tunafahamishwa kwamba watakuwa wakishauriana kuhusu masuala ya mtaala. Utakumbuka kwamba kumekuwa na changamoto nyingi sana kuhusiana na jinsi utekelezaji huu unaendelea, na utakumbuka kwamba utekelezaji huu ulianza kamili Januari mwaka huu, ambapo shule zote ambazo ziko katika darasa la kwanza hadi la tatu zinaendelea kutekeleza mtaala huo. Kulikuwa na changamoto kuhusiana na utekelezaji katika darasa la nne, na hivyo basi wakuu hawa wa wizara hizo tatu wanafika hapa kushauriana ni changamoto zipi ambazo zimeweza kupatikana ili kutafuta suluhu, na vile vile wanaungana nao maafisa kutoka taasisi mbalimbali kukiwemo na ile baraza ya mitihani KNEC, na vile vile tume ya kuajiri walimu Teacher Service Commission ambayo nimewakilishwa na katibu mkuu ama afisa mkuu mtendaji akiwa ni Nancy Macharia. Wanafanya huo mkutano kuweza kuangalia ni changamoto zipi, kama ni kuhusiana na swala la walimu ambao wanasemekana kwamba hawajafunzwa, ni kweli ama si kweli, wakisema kwamba ukizingatia kwamba kumekuwa na tetesi hizo kutoka vyama vya walimu ambao wanasema kweli walimu wote ambao wanashughulikia masuala haya ya mtaala hawajaweza kufahamishwa ama kufunzwa jinsi ya kutekeleza. Kwa hivyo ni masuala ambayo watakuwa wakitafuta majibu, kuangalia ni masuala yapi ambayo yanahitajika kwa kidijitali ama kiteknolojia kuweza kuangaziwa, yale masuala ambayo yanafaa kuwekezewa kuhusiana na masuala ya usalama. Basi Waziri Matiang'i atakuwa akiweza kufika hapa ama amefika hapa kuweza kujadili ni yapi basi ni vipi watatafuta suluhu kuhusiana na masuala hayo. Lakini umekuwa ni mkutano ambao umekuwa ukiendelea kwa takriban saa moja hivi, lakini sasa hao mawaziri wawili, Waziri Matiang'i na Waziri Mucheru, wameweza kuingia katika ukumbi huu, na tunatarajia kwamba baadaye kidogo watakuwa wakitoa taarifa kamili. Tutakumbuka kwamba alipokuwa akihojiwa katika bunge la kitaifa, Waziri Profesa George Magoha wakati ule akiwa mteule, basi alisema kwamba atakuwa akiangazia kwa kina sana ni jinsi gani atakuwa akitekeleza mtaala mpya wa elimu. Kwa hivyo basi hili ndilo jukumu lake la kwanza, kuweza kuangazia masuala hayo na kutafuta suluhu kwa changamoto ambazo zinaendelea kushuhudiwa katika shule mbalimbali.